Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Kigoma ninaoiongoza mimi mkuu wa wilaya ya Kigoma, nina imani kwamba wilaya yangu ina karibu kata 35, lakini tuna tarafa 5 hapa. Tuna vijiji 46, tuna vitongoji 279 na tuna mitaa 68 na majimbo mawili, jimbo la Kigoma mjini na jimbo la Kigoma Kaskazini. Ndugu zangu wananchi wangu wote, maeneo yote mliopo, mimi ambayo ni sehemu yenu katika wilaya yetu ya Kigoma, naomba kuwataarifu kwamba kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza, hapa tunapata ugeni wa heshima ambayo haijawahi kutokea katika wilaya yetu ya Kigoma. Tunapata nafasi ya kumpokea mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, ndugu yetu Mohamed Ali Kawaida na timu yake yote, kwa maana wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, wanakuja kufanyia vikao hapa. Mwenyekiti atafanya ziara na makamu wake, lakini baadaye atakuwa na vikao mbalimbali vya ndani na vya nje. Kwa wingi wa wajumbe wa mkutano mkuu wanaoingia katika wilaya yetu ya Kigoma. Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Kigoma, ninawaomba tuwakrimu wageni, tuwapokee wageni, kwa sababu wageni hawa watapata nafasi ya kulala kwenye mahoteli tulionayo, lakini watakwenda kwenye maeneo ambayo wenzetu mmepata nafasi ya kutengeneza vyakula vizuri kwenye mahoteli, kwenye migahawa. Wale ambao wana mabasi, wale ambao wana daladala, wale ambao wana bajaji, kuna bodaboda, maeneo yote kwenye usafiri, kadiri ambavyo watahitaji usafiri wajumbe wa Baraza Kuu, ninawaomba wananchi mtoe fursa hii kuwakrimu ili waweze kutumia rasilimali tulizonazo, kwa sababu sisi kwetu kwa muda huu karibu siku 9 tutapata nafasi ya kuongeza uchumi katika wilaya yetu ya Kigoma, kwa sababu nina imani kwamba wajumbe watakapolala kwenye maeneo yote ya mahoteli watalipa fedha, sehemu ya vyakula watalipa fedha, sehemu ya daladala, sehemu ya bodaboda, bajaji watalipa fedha. Kwa hiyo uchumi wetu kwa hizi siku nina imani utapanda vizuri, na ugeni huu ndugu zangu ni heshima kwetu. Kwa hiyo wananchi wote kwa ujumla kokote kule, nina imani kuna watu ambao wanafanya biashara, hata sehemu ambao mnauza samaki kuwe, kuna wanaouza migebuka, nina imani kuna wale ambao wanauza dagaa wazuri. Najua hapa kuna vitenge maarufu. Hawa wageni watakuja, watapata nafasi ya kutembelea kwenye maeneo yetu na kununua. Kwa hiyo rai yangu ndugu zangu wananchi, niwaombe sana wananchi wa Kigoma ninaoongoza mie, tuupokee ugeni huu vizuri sana kwenye maeneo yetu. Tutumie fursa ya ujio wa ugeni huu kuweza kupata nafasi hata kufanya biashara nzuri zaidi katika maeneo, ili mji wetu uweze kukua kwa kasi katika mzunguko wa maisha. Kwa hiyo ninawaombeni sana hii fursa ambayo tunayo, na nina imani baada ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa kuja, kutakuwa na wageni mbalimbali ambao watapata nafasi, viongozi wa kitaifa watakuja hapa. Tutaendelea kuwa tunawapa habari nani anaingia, kiongozi gani, ili utamaduni wetu na upendo wetu wa Kigoma uendelee vile vile kuwakrimu wa viongozi wanaokuja katika eneo letu, kwa sababu historia ya Kigoma ni watu wastaarabu. Ukiingia Kigoma ukaambiwa unakwenda Ujiji, kwa kweli sisi tumekuwa na mshikamano na ushirikiano bila kujali makabila yetu, bila kujali madhehebu yetu, bila kujali rangi. Hata hivyo vyama vyenyewe ambavyo viko hapa, sisi wote hao ni viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwapokea na kukaa nao, kushiriki nao, lakini katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli hizo ambazo tungetamani tukaona kwamba mnafanya biashara nzuri ili iweze kutunufaisha. Kwa hiyo niwaombe sana, na rai yangu kila mahali mlipo, mimi mkuu wa wilaya nipo.